Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kumpongeza rais ambaye ameteuliwa katika taifa la Marekani, namzungumzia Donald Trump. Na kulingana na Rais William Ruto, ameweza kumpongeza Donald Trump ambaye aliweza kumenyana na Kamala Harris, ambapo Donald Trump aliweza kumshinda Kamala Harris kwenye uchaguzi ambapo Wamarekani walikuwa wanatafuta rais wa 47 ambaye ataweza kuongoza taifa hilo. Na sasa yule aliyekuwa rais wa taifa hilo, namzungumzia Donald Trump, ameweza kupata ushindi mkubwa na ambapo sasa ameweza kurejea tena kama rais wa taifa hilo la Marekani. Na wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Donald Trump akaweza kukalia ngumu Kenya, wakati ambao unajua vizuri kwamba Rais William Ruto alikuwa na uhusiano wa karibu sana na yule ambaye ni rais aliyeondolewa mamlakani ama aliyestaafu, namzungumzia yule ambaye ni Joe Biden. Na Joe Biden alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana na Kamala Harris, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kwani Kamala Harris ameweza kuoshwa na Donald Trump na ambapo Trump ameweza kuchukua uongozi wa taifa la Marekani. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba Ruto atakuwa na uhusiano mzuri na yule ambaye ni rais wa taifa la Marekani ambaye ameteuliwa, ambaye ni Donald Trump, ambapo Ruto amesema kwamba yeye yuko tayari kuweza kufanya kazi na Donald Trump, ambapo unajua vizuri kwamba taifa la Marekani taifa ambalo liko na ushawishi mkubwa sana katika ulimwengu huu, na kwa hivyo Ruto anafaa kuweza kutafuta marafiki wengi katika taifa hilo la Marekani. Je, unafikiria kwamba Ruto ataendelea kufanya kazi vizuri na Donald Trump, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ambapo kama unakumbuka vizuri, kuna wakati ambapo Rais William Ruto na mke wake, nazungumzia Bi Rachel Ruto, na viongozi wengine waliweza kutembea kwenye ikulu ya Marekani kule White House, wakaweza kufanya mkutano na rais wa enzi zile, namzungumzia Joe Biden, na vilevile yule ambaye alikuwa makamu wake, namzungumzia Kamala Harris, na ambapo Ruto huenda walikuwa na imani kubwa kwamba huenda Kamala Harris angeweza kuchukua ushindi, lakini amini usiamini, Donald Trump ndiye ameweza kuibuka mshindi na atakuwa anaongoza taifa la Marekani tena.